Yote yanawezekana kwa imani, na wewe ambaye unaamini, tunakutana tena hapa kwa mara nyingine. Leo ni Ijumaa, saa ya uponyaji kwa njia ya imani. Mimi ninaitwa Bryson Kivuli. Nusu saa yenyewe tunayokutana hapa inakuwa ni hatari kweli kweli, imebeba vitu vingi sana vinavyoongozwa na kupewa kipaumbele na imani ulio nayo. Inawezekana hujui namna gani ya kuitumia imani, lakini sisi tunakwambia unachokitafuta kinapatikana kwa imani. Tuko na mtumishi wa Mungu mbeba habari njema ANTHONY MKANE. Bwana asifiwe na karibu sana.
Amina, amina, shalom, shalom. Popote pale unaponisikiliza, ndugu mpenzi msikilizaji na mtangazaji Bryson Kivuli
Yes.
Amina.
Yes.
pamoja na Y Classic.
Hakika.
Yes.
Hakika injinia wetu ambaye yuko hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Yes.
Ndio, ndio, ndio.
Yes.
Na ikiwa ni Jumapili ya baraka sana,
Yes.
Jumapili ya baraka.
Jumapili ambayo kama kuna jambo lolote limekufa kwenye maisha yako, Jumapili ya kufufuliwa vitu vilivyokufa na kuzikwa kwenye maisha ya watu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na unaweza ukawa unatembea lakini watu wamezika mikono yako.
Hakika.
Yes.
Kwa hiyo hata kila jambo utakalolifanya, utakaloligusa haliwezi kukupa faida.
Yes.
Unaweza ukawa unalima, kumbe mashamba yako walishayazika, kipato wameshazika,
Ndio.
Yes.
yani walikiua wakazika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wewe utakuwa unaenda shambani lakini unarudi unaishia madeni.
Ndio.
Yes.
Maana yake kipato chako walishakiua na wakakizika. Na inawezekana wewe ni mfugaji lakini mifugo yako walishaiua na wakaizika.
Waishaizika.
Yes.
Lakini wewe unaziona ng'ombe zipo lakini hazizai.
Yes.
Kabisa kabisa.
Unaziona ng'ombe zipo lakini haziongezeki.
Lakini hazizai. Ndio, ndio.
Yes.
Basi walishaua na wakazika.
Zika.
Amina.
Lakini pia inawezekana ni mambo ya mahusiano. Mahusiano yako inawezekana yalishauawa na yakazikwa.
Ehe.
Yes.
Yakauawa
Na akazikwa.
Yakazikwa.
yakazikwa. Kwa hiyo unakuta kila siku ujisikii furaha kuwa na mume wako, ujisikii furaha kuwa na mke wako, unamchukia pasipokuwa na sababu, kama ambavyo umeshuhudia shuhuda nyingi pale kanisani.
Ndio. Unamchukia kabisa. Ndio.
Yes.
Unakuta mtu anakuambia ninamchukia, lakini mara baada ya kufika katika madhabahu ya Forward in Faith iliyoko hapa mjini Makambako nyuma ya TANESCO, Yesu amekuwa akiwafungua watu kwa namna ya ajabu.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ndoa yako imezikwa, inawezekana familia yako imezikwa, wakati wengine inawezekana matumbo yao yamezikwa,
Hakika.
Yes.
yameuawa na kisha yamezikwa.
Yamezikwa.
Wasichokijua watu wanajua kwamba yani watu wengi wanajua kufa kwa mtu, yani kufa, yani kwamba mtu yule
Ndio. Kufa kwa mtu, kufa ile ambavyo tunahudhuria misiba.
Yes.
anakuwa amekufa kimwili ndio anaenda kuzikwa, ndio
Ndio.
Kuzikwa.
wanachokijua.
Okay.
Amina.
Hawajui ya kwamba unaweza ukauawa na ukazikwa huku unatembea
Na unaendelea kuishi.
Yes.
na unaendelea kuishi.
Naendelea kuishi.
Neno linasema wana jina la kuwa hai lakini wamekufa.
Yani unabakia na jina tu
Ndio.
Yes.
kwamba huyu anaitwa Kivuli,
Yes.
Yupo.
ila yupo, lakini yeye maisha yake yameuawa na
Kivuli mwenyewe. Yes.
Yalishazikwa.
yamezikwa.
Ndio, ndio.
Yes.
Kwa hiyo hakuna kitu kina exist kwake. Na ndio maana utamgundua mtu anakuambia kila ninalolifanya mimi, yani kila ninalolifanya halifanikiwi.
Ndio.
Yes.
Yani kwenye ndoa inasumbua, watoto wanasumbua, kuzaa
Ndio.
Yes.
sizai. Kwa hiyo yeye akikuorodheshea matatizo ni kila engo, maana yake huyo ameuawa na amezikwa.
Ndio. Amezikwa.
Yes.
Ana jina tu la kuwa hai.
Hakika.
Yes.
Yani jina lake na yeye ndo ana jina la kuwa hai.
Hai.
Sasa Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya ufufuo kwa waliozikwa, waliokufa na kuzikwa.
Yes.
Kwa hiyo itakuwa ni Jumapili ya ufufuo.
Yes.
Na moja ya mambo ambayo hujawahi kushuhudia Kivuli ndio
Yes.
Ndio.
utashuhudia Jumapili hii.
Jumapili.
Yes.
Ndio utagundua kwamba watu hivi kweli huwa wanazikwa. Yani halafu wakawa bado wapo.
Yes.
Ndio.
Kwa hiyo unajua wachawi wana uwezo wa kuzika tumbo lako.
Yes.
Hakika.
Yes.
Wakalizika kabisa wakamaliza. Na wakishamaliza kuzika, kinachokuja kutokea kama ni mwanamke akiolewa azai.
Hofu yao ni nini mpaka wanaamua kufanya hivi? Hofu yao ni nini?
Hofu yao huwa inakuwa ni matokeo ya yule mtu. Kwa sababu mchawi ana uwezo wa kuona kesho yako.
Yes.
Hakika.
Mchawi ana uwezo wa kuona miaka 10 ijayo ya wewe utakuwa nani.
Amina.
Na ndio maana
Ndio, ndio.
Amina.
utasikia na wale mamajusi wa mashariki ya mbali
Ndio.
Yes.
wakaiona nyota. Yaani Yesu anazaliwa, wanaiona nyota.
Yes. Wa nyota yake.
Wanaiona nyota inawapa
Yes.
Anakuambia yani ikawapa mashaka, na anakuambia wakasafiri kutoka mashariki ya
mashaka.
Yes.
mbali.
Ndio.
Amina.
Wale hawakuwa waokovu, wale hawakuwa watumishi wa Mungu.
Yes.
Yes.
Yani wale walikuwa wataalamu wa nyota,
Sawa,
Amina.
wataalamu wa nyota yani manake waganga wa kienyeji.
watabibu.
Yes.
Waganga wa kienyeji.
Wakaiona nyota.
Ndio.
Yes.
Wakaiona
Nyota.
Nyota.
nyota kwamba kwenye mji wa Daudi kuna nyota.
Nyota.
Hakika.
Na kwa tafsiri ya uganga na uchawi kwamba wao wanajua maana ya mtu akionekana nyota.
Nyota, maana ya nyota ni nini?
Yes.
Wakagundua mtu yoyote anayeonekana ana nyota, manake nyota imebeba mafanikio.
Yes.
Nyota inawakilisha ufalme.
Kabisa.
Nyota inawakilisha ushindi.
Ndio.
Nyota inawakilisha baraka.
Yes.
Nyota inawakilisha neema.
Amen.
Sasa wakagundua kuwa kuna mtu amezaliwa mkubwa. Nyota inawakilisha ukubwa.
Yes.
Sasa sio kila anayezaliwa lazima kwenye ulimwengu wa roho itokee nyota.
Hapana.
Sio kila anayezaliwa.
Ndio.
Ila ni watu maalum tu ambao wao wamekuja kwa mission maalum. Kama mtu atazaliwa ni mfanyabiashara, akizaliwa tu wachawi lazima waone nyota.
Ndio.
Yes.
Kuna kitu watumishi wa Mungu, Watumishi wa Mungu, kuna kitu kimoja nataka pia nijaribu kujifunza.
Wataona nyota ya biashara.
Kwa nini wachawi wamepewa uwezo wa kuona vitu vingi hivi, kuona hata siku 10 mbele? Sisi wacha Mungu hatuna uwezo wa kuona hilo.
Ngoja nikueleze. Sio tuna uwezo, tuna uwezo.
Ndio. Ehe.
Tuna uwezo tena mkubwa.
Hakika.
Kwani wewe ukuwepo Jumapili?
Nilikuwa.
Yule dada nikamwambia, ehe, dada vipi? Akaniambia mimi nilizalishwa, Alafu huyu mtu akaniacha.
Ndio. Hakika.
Nikamwambia una mume una mume? Akasema sina. Nikamwambia huyu mwenye pangi ni nani? Huyu mwenye pangi ni nani?
Yes.
Akasema huyu ndio aliyenizalisha.
Yes.
Sasa si zaidi ya hao wasoma nyota.
Yes.
Unajua mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu.
Sasa mimi naishi na yule dada.
Hapana.
Lakini nikamwambia mume wake namna anavyovaa. Nikamwambia anavaa hivi mlege namna hii. Anavaa mlege na ananyoa pangi.
Yes.
Na dada akasema ndio.
Ndio huyo huyo.
Ndio huyo huyo mimi najuana naye. Kwa hiyo uwezo tunao.
Yes.
Isipokuwa sisi ndio wavivu wa kutafuta nguvu za Mungu.
Okay.
Yes.
Kwa sisi ndio wavivu.
Sio umeelewa vizuri? Yaani sisi ndio wavivu wa kutafuta nguvu za Mungu na uweza wake.
Yes.
Hakika.
Na hata hiyo nafasi anasema mtumishi wa Mungu kwamba kuona tuna uwezo wa kuona, kwa sababu Yesu anasema hivi, alivyokuwa pale kisimani, yule mwanamke anasema natazama, akaona yote wazi wazi, akasema hata uliyekuwa naye sasa hivi
Hata uliyekuwa naye sasa hivi sio mume wako.
Yes.
Yaani Yesu alimuuliza wewe kamlete mume wako. Yeye akasema mimi sina.
Sina.
Akamwambia umesema vema. Hata uliyelala naye leo sio wa kwako.
Umesema vema. Sio wa kwako.
Na una wanaume watano.
Watano.
Kwa hiyo sisi ni zaidi ya wasoma nyota.
Ya wasoma nyota.
Kwa hiyo yeye wakaona ile nyota. Wakaona kwamba anayezaliwa sio mtu wa kawaida.
ile nyota Sio wa kawaida.
Wakatoka mashariki ya mbali wakabeba uvumba, manemane na zawadi. Wanakwenda kumwangalia, ila ili wafike kule ilibidi wafike kwa mwenye mji ambaye ni Herode.
Herode mfalme.
Wakasema, Bwana, kuna mtu kwenye mji wako amezaliwa.
Ndio.
Herode kwa sababu hana macho alikuwa haelewi. Akasema kuna mfalme mwingine amezaliwa zaidi yangu.
Yes.
Anashtuka.
Ndio akawaambia sasa nyinyi wenzangu, kwa sababu mna macho, muende mkaone, mkamsalimie, halafu mtoe na zawadi, halafu kisha mnirudishie taarifa na mimi nikamsalimie.
Ndio.
Yes.
Lakini hakuwa na lengo la kwenda kusalimia, alikuwa na lengo la kwenda kumuua.
Kumuua. Yes.
Sasa wale walipoenda mamajusi wakafika kumuona mtoto Yesu ambaye ndio mfalme wa wafalme.
Ndio.
Walipomaliza kumuona, malaika wa Bwana akawaambia hakuna kurudi kwa Herode.
Hakika.
Yes.
Hakuna. Biblia inasema aliwaonya.
Aliwaonya
Hakuna kurudi kwa Herode.
Kwa Herode.
Maana kuonywa sio aliwaomba, aliwaonya.
Yes.
Yaani onyo ni amri.
Yes.
Onyo Wakaambiwa hakuna kurudi kwa Herode, njia ni hii.
ni amri. Sawa sawa.
Wakaamrishwa kurudia njia
nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo ndivyo ambavyo itakuwa siku ya Jumapili.
Hakika.
Kwa hiyo na kama wangelimkuta mtoto Yesu akarudisha taarifa kwa Herode, Herode angemuua Yesu. Kwa hiyo kuna watu leo wana vifafa.
Ndio.
Ni kwamba mafanikio, afya zao zimezikwa.
Zimezikwa.
Kwa sababu kuna nyota ilionekana wanapozaliwa.
Yes.
Nyota ile inawezekana ilikuwa ni nyota ya uongozi.
Ndio.
Uongozi.
Inawezekana ni nyota ya biashara.
Ndio.
Yes.
Inawezekana ni nyota ya baraka.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo wachawi kwa sababu waliona, wakaamua kuyakamata maisha ya huyo mtu, wakayaua na wakayazika.
Yes. Yes.
Ndio.
Tafsiri yake, na ndio maana leo unamwona na kifafa. Tafsiri yake ndio maana leo unamwona leo mtu ni mlevi.
Yes.
Ana masters lakini anaisha kulewa. Tafsiri yake ndio maana unaona kwamba mtu huyo apate ujauzito.
Ndio.
Maana yake nyota yake siku anaolewa.
Yes.
Kuna nyota waliiona wachawi.
Ilionekana.
Wakagundua kwamba ndoa hii iliyofanyika leo kuna mfalme anazaliwa.
Atazaliwa.
Kuna rais anazaliwa.
Atazaliwa.
Kuna mkurugenzi wa mji atazaliwa.
Atazaliwa.
Kwa hiyo wakaenda wakalikamata tumbo, wakalifunga, wakaliua, wakalizika.
Sawa, sawa. No.
Sasa Jumapili hii itakuwa ni Jumapili ya ufufuo wa waliokufa, vilivyokufa na vilivyozikwa, kama ilivyokuwa kwa Sara.
Yes. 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 Yes.
Yes.
Sara, tumbo lake la Sara lilikuwa limeuawa na limekufa
Yes.
Kabisa.
lakini likafufuliwa.
Likafufuliwa.
Basi ndivyo itakavyokuwa siku ya Jumapili. Jumapili hii Bryson, utaona mambo ya ajabu. Na wasikilizaji, Yaani yale mambo ya kuona mtu anatapika mjusi ni ya kawaida.
Ya kawaida yanakuja makubwa zaidi.
Uliona Jumapili? Jumapili uliona tena?
Yes.
Ndio.
Mwendo ule watu wanatapika kona zote.
Watu wanaendelea kutapika.
Amina.
Kona zote.
Ndio.
Sasa Jumapili hii utashuhudia maajabu makubwa zaidi.
Yes.
Okay.
Yaani utashuhudia kama mtu alikuwa amepitiliza kuzaa, amepitiliza
Mhm.
Kuzaa.
Kuzaa.
utawaona watu wanavyozaa ibadani.
Mm.
Ni 0756 7000 21.
Ndio. 0756 7000 21.
Narudia tena 0756 70 0 21.
0756 70 0 21.
Yaani unaandika message yako ya kwamba mtume, na mimi ninaona maisha yangu yameuawa na kuzikwa,
Ndio.
Yes.
kwa sababu kila ninalolifanya alifanikiwi.
Halifanikiwi
Yes.
Naona nimeuawa na kuzikwa.
na kuzikwa.
Sasa Jumapili hii nataka nije nifufuliwe,
Na kuzikwa.
Hakika.
kazi yangu ifufuliwe, biashara yangu ifufuliwe, ndoa yangu ifufuliwe,
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
tumbo langu la uzazi lifufuliwe,
Ndio.
Yes.
nguvu zangu za kiume zifufuliwe.
Zifufuliwe.
Amina.